Karibu Tuzo Online.
Wale wanaotengeneza uwanja wa Mkapa wafanye kazi usiku na mchana kwa heshima ya Simba. Yaani wale wafanyakazi wanaotengeneza uwanja wa Mkapa wameongezeka kupata kazi nyingine, watautengeneza uwanja usiku na mchana ili Simba ije kucheza fainali pale Lupaso. Mama Samia leo kafurahi. Kwa nini usifurahi Kishamba Media nyinyi?
Bwana, mama amefurahi lakini hajafurahi hela yake hajaondoka bwana. Mmeshindwa kuitetea milioni 20 bwana.
Nisikilize, kwa heshima ya nchi na kwa heshima ya Simba, mama kasema ile hela atawapa Simba na ataongezea tena milioni 100. Unajua kuna tofauti ya fainali. Fainali je, umemtoa nani? Unaenda kumtoa mtu anaoshuka daraja, unajisifu unacheza fainali. Sikiliza, ndugu zetu, nasikia hapo kuna michuano wanacheza ndugu zetu, lakini hiyo michuano bingwa hachezi. Ngoja. Ndugu zetu wanacheza michuano visiwa vya karafuu, lakini hiyo michuano bingwa hachezi.
Kwani bingwa michuano ni nani?
Si Simba anacheza.
Mwaka gani?
Hilo mashindano anacheza Yanga bingwa nani? Si Simba.
Mwaka gani?
Ngoja. Michuano ya Muungano bingwa nani?
Bado hajapatikana.
Bingwa mtetezi nani?
Bado
Bingwa mtetezi Simba. Na Simba hachezi. Yanga walitusema sisi kwamba sisi Zanzibar sio yetu. Wameenda wenye Zanzibar yao. Nimefuatilia nione Yanga anapokelewa vipi. Kipindi Yanga wanatua Zanzibar, wanashuka kwenye boti, wamepokelewa na wakojani watatu. Yanga wamepokelewa na wakojani watatu.
Ndio wenye Zanzibar yao.
Sio Zanzibar yao. Tunapomwongelea MPANZU, tunamwongelea mchezaji wa daraja kubwa Afrika. Wachezaji wa Simba, wachezaji wa daraja kubwa. Pacome, Aziz Ki, Chama ni wachezaji wa daraja la chini. Yaani Chama na Aziz Ki na Pacome sawa sawa na mchezaji anacheza na ligi ya daraja la pili.
Bwana wewe.
Pacome, Chama, Aziz Ki sawa sawa na mchezaji anayecheza ligi daraja la pili.
Aziz Ki anamtungua CAMARA.
Huyo huyo unamjua yeye Aziz Ki.
Anamtungua CAMARA.
Mchezaji wa daraja kubwa, mchezaji wa daraja kubwa hawezi kucheza michuano ya Muungano.
Waambie wape faida. Ndio hivyo hivyo kwa yaani ndio zetu.
High quality player. High quality player from Africa hawezi kucheza michuano ya Muungano. MPANZU ni mchezaji mwenye definition. Yaani MPANZU kama unavyoona physics, definition of physics, MPANZU ana definition. Nikupe definition ya MPANZU. Nikupe definition.
Nipe.
MPANZU is the revolution of football of Tanzania. Branch of MPANZU, Kibu Denis. Branch of MPANZU, Mukwala. Branch of MPANZU, Mutale. Huo ni MPANZU, ni mchezaji mwenye definition.
Mnaenda finali. Wenzenu waliingia finali wakamnyoa Mwarabu kwao. Nyinyi mtaweza katika Waarabu hao wawili waliobaki?
Sisi hatuleti kamba. Zile kamba za wao zile hatuzileti. Sisi tunaleta ndoo.
Kwa hao wawili waliobaki?
Narudia, Simba haileti kamba. Tunaenda kuchukua ndoo tunaileta. Na ile ndoo tukiileta tunatembeza kila kituo cha media kimoja kimoja kwa heshima ya nchi. Tutatembea Kishamba, tutatembea M15, tutatembea Rick Media, tutatembea media moja moja tunatembeza ile kombe. Hata tutakugea ukalale nalo. Simba tunakuja kuleta ubingwa wa Afrika.
Kaka Berkane wale.
Sikiliza.
Kaka Berkane wale.
Wewe Simba unachukuliaje? Ngoja nikuulize, Simba je nafasi ya ngapi Afrika? Simba nafasi ya ngapi Afrika?
Ya nne. Nne.
Ukimtoa National, ukimtoa Mamelodi, ukimtoa Express, anafuata Simba. Hakuna mbuzi wowote Afrika anaofikia Simba ukitoa hizo timu tatu. Unapoiongelea Simba inaenda kushiriki msimu ujao, tunaenda kucheza na Man City kwenye kombe la klabu ya kimataifa.
Tafadhali sana.
Narudia, msimu ujao tumeingia fainali. Simba tunaenda kucheza michuano ya klabu ya dunia, tunaenda kucheza kundi moja na Man City.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Hata uko sahihi.
Kwa hiyo Kibu Denis thamani yake, Kibu Denis bilioni 32.
Mnyama. Mnyama.
Kibu Denis.
Kabisa, kabisa. Kweli.
Simba tumeshindana na Man City sisi katika utengenezaji wa jezi.
Kweli.
Timu ya kwanza ambayo inaongoza kwa utengenezaji wa jezi duniani ilikuwa Man City, bilioni 25. Simba imekuja kuvunja rekodi, imetengeneza jezi bilioni 38.9.
Kweli. Kweli.
MPANZU kasababisha ving'amuzi vya Azam TV viuzwe Uingereza, kaleta mvuto wa ligi.
Sawa kabisa. Kweli.
MPANZU Uingereza Sasa wanaangalia ligi ya Tanzania, Marekani wanaangalia ligi ya Tanzania kwa ajili ya MPANZU. The revolution of football of Tanzania. Bench of MPANZU, Kibu Denis. Bench of MPANZU, Mukwala. Hao nikupe catalyst of MPANZU. Utakimbia she.
Inaonekana mmeweza kukopi na kupesa alichokifanya mtaji wenu.
Nani?
Yanga mmepita mle mle
Yanga cheza mwaka gani fainali? Yanga hajacheza fainali. Nakwambia Yanga hajacheza fainali.
Kabisa.
Na kama kacheza sisi tushasahau kacheza zamani.
Mwaka gani?
Mwaka gani kacheza Yanga?
23 2000.
Tushasahau. Huyu hajazaliwa, 2000 wote hajazaliwa. Wote hajazaliwa.
Watoto wa 2000.
Yanga kipindi anacheza fainali hata mwenyewe hajazaliwa. Unakuja kutuambia sasa anacheza fainali.
Furaha imezidi kipimo bwana.
Eh?
Fresh.
Narudia, kama Yanga kacheza fainali wewe hujazaliwa. Simba leo ndio inaenda kucheza fainali Afrika. Yanga hajawahi kucheza fainali. Na kama kacheza, godi Yanga yenyewe hajawahi kuiona fainali. Haposti picha kama anaangalia fainali.
Mwisho wa ubaya aibu.
Sisi ndio tunaenda kucheza fainali.
Ubaya, hamna aibu, ubaya ubwela.
The body is back unstoppable.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Sisi narudia. The body is back unstoppable. Simba Sports Club, the international football from Tanzania.
Fadlu Davids, lakini golikipa bora Pin Pin Camara Spider, heshima kwako baba, heshima Spider, heshima sana. Viongozi wa klabu ya Simba kupitia msemaji wetu Ahmed Ally, tunaomba toa mkeka mapema, toa mkeka mapema. Spider akidondoka tu kesho pale Terminal 3, basi milioni 50 ya kashapata. Sisi tunachanga usiku huu huu, tunaomba toe mkeka ukiwa kule kule South Africa usiku huu huu bila kulala. Wengine tutawachangia baada wakirudi, lakini Spider mzigo wake tunampa airport pale pale airport tunampa mapema sana.
Unataka kumpa hela zake mapema.
Mchuzi wa mbwa unanyweka bado wa moto, ukipoa manake shakuwa sumu hii. Tunaomba semaji letu la dunia, management ya viongozi wa Simba kupitia CEO wetu Zubeda Sakuru, toweni mkeka mapema. Wana Simba tunataka kuchanga usiku huu, hatutaki kulaza damu. Jasho kabla hajakauka, alofanya kazi apewe chake, maisha yaendelee. Spider Camara, heshima sana kwa Simba, na ikiwezekana huyu mwamba ajengewe sanamu pale Msimbazi.
Sasa hivi Simba ina uhakika wa kuvaa medali za CAF.
Sisi hatutavaa mikufu, sisi tutavaa medali. Wao wenzetu wamepewa geti pasi, wamepeleka Ikulu, wameenda kumdhalilisha mama, kapeleka ndege kule Algeria, imeunguza mafuta, imekaa siku mbili kule, imerudi na mikufu. Sisi tunamwahidi toa ndege zote mpaka helikopta, isibaki hata ndege moja. Yaani msafara wetu kama vile mabasi ya mwendo kasi yanavyoelekea Kimara kule Mbezi, yani yanaongozana kwenda Morocco. Watanzania wote tutapanda ndege kwenda kuitikisa Afrika msimu huu. Hatuwezi kuchukua tuzo bora, mashabiki bora, alafu tusisafiri. Katoa ndege kwa ajili ya wachezaji. Huu ni muda wa kutoa ndege kwa ajili ya wana Simba na wapenda soka. Nyuma mwiko walikuwepo hapa, wamekuja na ndizi na pilipili, walijua kuna supu hapa. Supu hamna wala biriani hamna. Saizi washaondoka, wametuacha wenyewe. Wewe umekuja hapa bure, skrini bure. Singeenda bandani kutoa buku, singeenda kwenye baa ukanywe bia. Kwa nini umekuja hapa? Eti wanaonesha penalti, wanaonesha goli lile, wanashangilia. Tena tulijua hawapo, kumbe chawa walikuwepo kama wote. Sasa tumewambia aibu yao imewashuka. Tukutane Terminal Siliki, wakakeshe pale.
Mnandi, kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanaitabiria Simba kuto kufanya makubwa kutokana na kikosi chake kuanza upya. Unawaambia nini wachambuzi hao ambao hivi sasa Simba mpo katika hatua ya fainali?
Wale sio wachambuzi, wale wafuga mbuzi kiembe mbuzi kule Vingunguti. Wale wafuga mbuzi kiembe mbuzi Vingunguti. Hapa Tanzania wachambuzi ni wachache sana. Nyuma mwiko wanatumia nguvu kubwa kwa lagai wachambuzi. Wamesoma darasani zaidi ya miaka 3 kutafuta CV kwenda kusomea mpira. Lakini leo unakaa kwenye chombo cha habari, sisi tunasikiliza kama kioo cha jamii. Unakaa unazungumzia mabaya ya Simba, mazuri ya moyoni. Na wale waliotabiria Simba afiki mbali, tuwaone waandishi wa habari wote. Toeni namba zenu za simu, pelekeni oda kwa mafundi. Tujue mko 500,000 au milioni 5. Tunataka kuwashonea suti. Hiyo hela tunalipa sisi fans wa Simba. Simba toa mkeka wa mashabiki na wachambuzi wote wa nyuma mwiko wanavaa suti kupokea ubingwa wa Afrika.
Ndio.
Ya, wavae suti.
Unamwona Simba kaenda kuchukua kombe?
Azana likosaje? Hatua hii yenyewe tuliocheza Simba ni mkubwa Berkane, mtafute siku yuko nafasi ya ngapi kwa Afrika? Simba wa 4. Simba leo anaenda kumvua mtu pale nafasi ya pili. Simba anaenda kuchukua nafasi ya pili, alafu Mamelodi anaenda kukaa juu kwa National Rally. Si hayupo. Kama hayupo nyumba yako anakaa nani? Sana kaa pata wapangaji. Kwa hiyo tunapanga pale Misri. Mamelodi anaenda Misri, sisi tunaenda wapi? South Africa, tunaenda kukaa nafasi ya Mamelodi. Especially Tunisia, akalime miogo kwao Tunisia huko. Wababe sasa wa mpira ni ukanda wa COSAFA, tunatamba. Kombe yote yatakuja ukanda huu yote. Waarabu muda wao umeisha. Lile gwiji lilikuwa nasema haya mashindano yake tumeshalichimbia shimo, limeshafukiliwa saizi kimya. Zamalek hayumo, National Rally hayumo, akalime miogo Misri huko. Hii ndio maana ubala ubwela wamefukuza kocha na hawa jamaa hawa. Hawa leo nao wanatakiwa wamefukuza kocha. Hawa kocha ondoka usiku huu. Hatolala pale. Cape Town haendi.
Yule tutasikia anaondoka nyumbani kwake. Muda wote anahema. Je, tungefunga goli pale? Si angekufa yule. Ndio maana Simba tulikuwa tunapoteza muda ili mradi tusimuue yule kocha. Maana tungempotezea maisha. Kwa hiyo naamini kashajua kwamba hii ndio Simba, hii ndio Tanzania. Ndio maana ubaya ubwela, ndege imeenda inarudi na vibe la kutosha yani. Wenzetu wametoka pale na ndege wamerudi, wamekimbilia wapi? Mahakama ya Dunia kasi. Ile ndege waliopewa imeenda kasi. Sisi ndege inakuja iendi kasi, inaenda spidi. Ndege ile alotoa mama kwetu sisi kwenda pale pale South Africa, haiendi kasi, ile inaenda spidi. Wao ya kwao imeenda kasi, sisi yetu inaenda spidi. Kwa mpira kila muda malalamiko, malalamiko ya nini? Wao hatuchezi mechi. Naomba bodi ya ligi kupitia Wallace Karia, rais bora barani Afrika, upo kwenye ngazi ya nchi yako Tanzania, tangaza tarehe ya mechi kesho. Tukishatua tu asubuhi hapa, tangaza tarehe ya mechi kabla ya kwenda Morocco. Mazoezi yetu sisi tunapiga na hawa nyuma mwiko. Ili ndo panchi begi letu sisi. Ili ndo panchi begi letu. Tangaza tarehe Wallace Karia, hakuna kuchelewa. Mguto akiumba yumba mwambie arudi Tanga. Tangaza tarehe mwenyewe. Wewe si ndo rais? Unasubiri nini mpaka leo? Huu mwezi ushaisha huu. Watu kila siku wanasema wana mechi tatu. Tangaza tarehe afu tuone wana mechi tatu ama nne. Wakisholeta timu, sisi tuko nyumbani tumelala, tunachukua ubingwa wa Afrika tuchaubeba na ule unakuja tunapeleka Msimbazi. Afu Afrika tunapeleka Magogoni. Kauli ya Dr. John Pombe Magufuli. Lalo, heshima kwako kiongozi uko ulipo, Mwenyezi Mungu akupunguzie adhabu za kaburi huko ulipo. Kauli yako imetimia, bado kwenda kuchukua ubingwa, naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kauli itatimia, ubingwa utakuja Tanzania na tutakupeleka Magogoni pale pale ulipotoka. Tunaenda kukabidhi, au tuenda Simba Sports. Ile kauli ya rais na ile kombe litaenda kwa rais.
Shukrani sana.
Asante sana.